Ndugu waandishi wa habari, tukiwa bado tunaendelea na maandalizi ya Kombe la Mapinduzi, kama mnavyojua kwamba tunatarajia mashindano yataanza tarehe 2 mwezi wa kwanza. Siku zilizobaki ni chache, kama sikosei ni siku 9. Kwa hiyo katika maandalizi hayo, jambo la msingi ni kuhusiana na swala la timu, mechi zitakazochezwa katika mashindano hayo. Tunatarajia kuanza hiyo tarehe 2 na itamalizika mashindano yetu tarehe 13 ambayo itakuwa ni finali. Na timu zilizoingia katika mashindano ni timu 10 na timu za Tanzania bara ni timu 4 na kwa upande wa Tanzania visiwani ni timu 6. Makundi yetu yatakuwa ni makundi matatu. Tutakuwa na group A. Kundi la kwanza ambalo ni A litakuwa na timu ya Azam FC, kutakuwa na timu ya Namungo, kutakuwa na timu ya Yoso Boys na timu ya Meline City. Alafu tutakuwa na kundi B. Kundi B litakuwa na timu ya Yanga Sports Club, tutakuwa na Taifa ya Jang'ombe, tutakuwa na KMKM Sports Club. Pia tutakuwa na kundi C. Kundi C litakuwa na timu ya Simba Sports Club, Selem View pamoja na Mlandege Football Club. Kwa makundi haya tunatarajia kuwa na mechi zisizopungua 15. Na mechi hizo zitakuwa zikichezwa jioni pamoja na usiku. Muda jioni ni muda wa saa 10:15. Tumeamua kufanya saa 10:15 ili kupisha watu ambao watakuwa wanafanya ibada ya alasiri kama mnavyojua utamaduni wetu. Tumezingatia hayo. Kwa hiyo tutaanza mashindano yetu saa 10:15 kwa zile mechi zote zitakazochezwa jioni. Isipokuwa kwa siku ya kwanza ya ufunguzi wa mashindano tarehe 2 tutaanza mapema zaidi kwa sababu kutakuwa na burudani, sarakasi, vikundi vya sanaa. Baadaye ndo tutaanza mechi zetu. Kwa hiyo mechi yetu ya kwanza tunatarajia itakuwa ni kati ya Namungo pamoja na Meline City. Hiyo itachezwa jioni ambayo itakuwa ni siku ya Jumapili tarehe 2. Jumatatu tarehe 3 mechi yetu ya pili itakuwa ni Selem View pamoja na Mlandege Football Club. Alafu mechi ya siku hiyo hiyo ya tarehe 3, mechi yetu ya tatu itakuwa ni usiku ambapo tunatarajia Taifa ya Jang'ombe itacheza pamoja na KMKM. Siku ya Jumanne tarehe 4 itakuwa ni mechi yetu tena ya 4, tunatarajia Namungo FC watacheza na Yoso Boys. Na siku hiyo hiyo usiku tunatarajia Azam FC watacheza na Meline City. Siku ya Jumatano ambayo itakuwa ni mechi yetu ya 6, tunatarajia Simba Sports Club wataweza kucheza na Selem View. Kwa hiyo timu ya Simba Sports Club tunatarajia itaingia hapa tarehe 4 asubuhi. Na siku hiyo hiyo ya Jumatano mechi yetu ya 7 itakuwa kati ya Yanga Sports Club na Taifa ya Jang'ombe ambayo itachezwa usiku. Na siku ya Alhamis tarehe 6 tutakuwa na mechi yetu ya 8 ambayo itakuwa ni kati ya Yoso Boys pamoja na Meline City. Na usiku wa siku hiyo hiyo tutakuwa na mechi kati ya Azam na Namungo. Siku ya Ijumaa tarehe 7 ambayo itakuwa ni mechi yetu ya 10, tunatarajia Yanga Sports Club itacheza na KMKM. Na mechi yetu ya usiku wa siku hiyo ambayo ni mechi ya 11 itakuwa ni Simba Sports Club ambayo itacheza na Mlandege Football Club. Na mechi yetu ya Jumamosi ambayo itakuwa mechi ya 12, namba 12 itakuwa ni kati ya Azam FC pamoja na Yoso Boys. Kwa huo utakuwa ni mzunguko wa kwanza. Baada ya huo mzunguko wa kwanza tunatarajia tutakuwa na semi final, kwa maana kwamba katika mzunguko huu tutakuwa tumeshapata washindi wa kila kundi. Kwa hiyo semi final yetu itafanyika siku ya tarehe 10. Tutapisha kidogo siku moja ili baadhi ya timu zile ambazo zinatarajiwa kuingia kwenye semifinal wapashepashe kidogo misuli, wapumzike kidogo. Kwa hiyo semifinal yetu itaanza tarehe 10 na itakuwa ni mechi yetu ya 13, na tunatarajia wina wa kundi la kwanza ataweza kucheza na wina wa kundi la pili. Kundi A atacheza na wina mshindi wa kundi B. Mechi hiyo itakuwa ni ya jioni. Na mechi yetu ya 14 itakuwa ni kati ya mshindi wa pili wa kundi A. Kama mtakumbuka katika mtiririko ule wa makundi, kundi A lina timu 4, lakini kundi B na C lina timu tatu tatu.
Kwa hiyo mechi yetu ya 14 itakuwa kati ya mshindi wa pili wa kundi A atacheza na wina wa kundi C. Baada ya hapo tutakuwa na mapumziko ya takriban siku mbili. Tarehe 11 tutakuwa na mapumziko na tarehe 12 kama mnavyojua itakuwa ni kilele cha sherehe za mapinduzi matukufu ambayo yanatimiza miaka 58 kwa mwaka huu. Kwa hiyo tutapisha sherehe hizo zifanyike vizuri na wachezaji watapata fursa na wao ya kushiriki katika sherehe hizo na watapumzika ili kuweza kuingia katika fainali yetu ambayo itakuwa ni mechi yetu ya 15, mechi ya kuhitimisha na ni mechi ya fainali. Mechi hii itachezwa saa 2 usiku kati ya mshindi wale waliotoka washindi wawili waliotoka kwenye semifinal zetu. Kwa hiyo huo utakuwa ndio utaratibu wetu wa mashindano yetu ya mwaka huu, mwakani, manake maandalizi tunafanya sasa hivi, lakini mashindano yanatarajiwa kuchezwa mwakani inshallah, panapo majaliwa.